Habari zenu watoto wazuri, natumai hamjambo. Kwa jina naitwa Madam Kawile. Leo nataka niwahadisie hadithi nzuri inayomhusu kuku na kanga. Paukwa pakawa. Hapo zamani za kale palikuwa na kuku na kanga. Kuku na kanga walikuwa marafiki sana. Waliishi pamoja porini. Walitafuta chakula kwa kushirikiana, lakini waliishi maisha ya hofu sana, kwa sababu walipotaga mayai yao nyoka aliyala. Pia walipototoa vifaranga vyao mwewe alivila. Maskini kuku na kanga waliishi kwa shida sana. Siku moja kuku alimwambia kanga, tuondoke, tuondoke huku porini, twende tukaishi kwa binadamu. Kanga alikubali. Wakaanza safari ya kuelekea kwa binadamu. Pale kwa binadamu walipofika, binadamu aliwapokea kwa furaha, akawapa chakula, maji. Kuku na kanga walifurahia sana ukarimu wa binadamu, wakasema asante. Lakini baada ya muda mrefu kupita, binadamu alitembelewa na wageni. Binadamu akamkamata kuku mmoja na kumchinja. Maskini kuku na kanga walisikitika sana. Siku ya pili, binadamu akamkamata kanga mmoja akamchinja. Wageni wake wakala. Kanga alisikitika zaidi, akamwambia kuku, siwezi kuvumilia kuona watoto wangu wakiuawa, ni heri turudi porini. Lakini kuku akamjibu, tuvumilie tu, tukirudi porini tutateseka zaidi ya hapa. Kanga akamjibu, naondoka, naondoka na watoto wangu. Tena aliongea kwa simanzi kubwa sana. Akakimbia na kuanza kuita, watoto wangu, watoto wangu, tuondoke. Ke, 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 ke. Watoto wa kanga wakamjibu, mama yetu, mama yetu, tuko kwa nyuma, twaja, twakimbia. Ke, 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 ke. Safari yao ya kurudi porini ilianza. Kuku alipomuona kanga akiondoka, aliruka juu ya nyumba na kupaza sauti, kanga unaondoka na watoto wako. Kaka, kaka, kaka. Alijisikia huzuni sana, maana walikuwa wamezoeana na rafiki yake. Kuku akaendelea kuishi na binadamu na kanga akaelekea porini. Tangu hapo mpaka sasa kuku anaishi na binadamu na kanga anaishi porini. Na huo ndio mwisho wa hadithi yetu nzuri, watoto wazuri. Hadithi hii ina mafundisho mengi sana. Inatufundisha kwanza, tuvumilie shida. Unapokuwa na shida unatakiwa kuvumilia. Lakini pia kitu kingine, hii hadithi yetu inatufundisha kwamba hakuna sehemu yenye raha tu moja kwa moja. Utakuwa na shida, utakuwa na raha. Tuwe wavumilivu, watoto wazuri. Asante, kwaherini.